Siku ya leo ni muhimu kwetu kwamba kwanza tumesikizwa, japo kwamba hatujapata hizo nafasi. Pili ni kwamba watu wangu wamejitokeza, ijapokuwa walikuwa wanasema wengine hawana papers, wengine hawakufanya interview na hayo yote. Idadi ambayo niko nayo saa hizi ni watu 34, wengi wao around 18 walifanya interview, so wamefika mahali hapa. In fact, wakati ule kumbe sikuwa nimewatambua kwamba kuna wengine ambao pia sikuwa nimewataja. Kwa hivyo wale wameingia ndani kuleta petition ni watu walio na ulemavu 34, na pia wako na makaratasi, wamesoma, wamethibitisha kwamba wako na uwezo wa kuajiriwa.
Mheshimiwa, pengine inasikitisha sana na kuvunja moyo, mbona hawajaweza kuajiriwa? Sababu ni ipi?
Sababu ni kwamba moja, wale ambao wako kwa board ni kana kwamba hawajui, hawatambui constitution the 5%. Second ni kwamba hatuna mwakilishi kule. Kwa hivyo tungekuwa na mtu ambaye hana usemi kwa niaba yetu pia ingekuwa vema. Pili ni kwamba community na uzoefu wako na perception kwamba labda walemavu hawana makaratasi. Zaidi ya yote pia wanaona hawafai. So community bado haijatambua, na wale pia ambao tumewapa nafasi ya uongozi bado hawajatambua kwamba tuko, japo kwamba tumepewa nafasi tuwawakilishe, bado wanaona kwamba hiyo ndio inaridhisha, lakini hairidhishi. Maana yake kwamba sisi tunawawakilisha, tuwawakilishe pia mpaka wapate nafasi za kazi, kwa sababu wako kama kila mtu.
Kaniambia masaibu ya kufua angalia sheria, sababu mimi mwanasheria, nikaona kwamba kile kipengee cha 5% hakijafuatwa na imekuwa ikiendelea kwa muda. Kuna various law that wamekuwa wakibreach the Public Service Board, and if you look vizuri unaona ni kwamba wako under clear instruction not to give this specific group a chance. And because now the law says not less than 5%, let it be that the law is so clear that not less than 5% shall go to the marginalized group. Also, we have raised another issue where the minority tribe residing in Uasin Gishu have not even been considered. And also that one we have gone still in court.